Inakuwaje ndugu mwanafamilia wa On Point TV, ikiwa muda umetaradadi kabisa, tukiwa tunasubiri kwa hamu mechi ya dabi watani wa jadi, ikiwa imesubiriwa kwa hamu kubwa sana na shauku kubwa kwa kila Mtanzania ambaye ana passion ya timu yake, kwa maana ya Simba na Yanga. Ni dabi ambayo kila mtu ipo katika kichwani mwake, ambapo kila banda la mpira muda huu unazozungumza, naamini kwamba litakuwa limejaa kwa maana mashabiki wa Simba na Yanga. Leo lazima kiumane leo. Leo lazima mshindi apatikane ama draw, kama ilivyokuwa ada ya mchezo. Lazima kuna matokeo matatu, kuna kushinda, kushindwa pamoja na kudraw. Kwa hiyo katika haya matokeo tutegemee katika sehemu zote mbili, Simba ama Yanga, kuna kushinda kwa Yanga, kuna kushinda kwa Yanga ama kudraw, ambao matokeo hugawana pointi. Ikumbukwe mechi hii ilikuwa ichezwe mwezi uliopita, lakini iliahirishwa na kupelekwa mbele mpaka tarehe ya hivi leo ambayo inaenda kuanza saa 11. Tayari kikosi cha Simba kimeshatoa wachezaji watakaoanza katika kikosi cha mapema, ambapo kutokana na uongozi wa timu umekubaliana kwamba namba moja atadaka kwamba atakuwa na Daka Manula golini pale, mlinda goli Manula ndio atakasimama pale atakumaliza vikoba, ikifuatiwa mabeki zake watatu akiwepo Kapombe, Huseni, Onyango, wa mabeki zake wanne Kapombe, Huseni na Onyango pamoja na Wawa. Tukija upande wa katikati kutakuwa na Lwanga, Morrison, Nyoni. Katika kipengele cha mashambulizi sasa tunategemea kumuona Boko ambaye ni kapteni wa timu hiyo akifuatiwa na Chama pamoja na Miquissone. Benchi la ufundi ama subs wako Kakolanya, kuna Kennedy, kuna Mzamiru, kuna Dilunga, Bwalya pamoja na Kagere. Hichi ni kikosi cha Simba, ni kikosi ambacho makocha amekusudia kupata kitu fulani katika mechi ya leo. Hivyo tukusudie hivyo, sababu kikosi kinaonekana kikweli ni kikosi mbashara hasa kabisa, kwa sababu kilivyoonekana ni kwenda kutafuta ushindi kabisa, sio kwenda kudraw ama kwenda kutafuta labda kupigwa ama kupoteza ushindi. Tukiwa tunaongelea kwa upande wa Yanga, basi Yanga na wao wamekuja kiutofauti. Jamani, tukinaposema dabi chochote kinaweza kutokea, basi vikosi kazi lazima viwekwe. Kikosi kazi cha Yanga pia kimewekwa, akiwepo katika golikipa wao ama mlinda goli wao yupo Shikalo, kifuatiwa Kibwana, Adeyumu, kuna D Job ambao hao ni kwa upande wa mabeki pamoja na mlinda goli. Tukija upande wa katikati ama midfields, viungo hawa kuna Mwamnyeto, Mukoko pamoja na Mauya. Tukija upande wa mashambulizi kuna Tuisila Kisinda, Kaseke kwa Faisal pamoja na Yakuba. Jamani, kikosi kimeandaliwa vyema. Saa 11 lazima kiumane. Kikweli jinsi ninavyokiona kikosi leo tunaenda kuumana, matokeo yataanza kutokea. Hivyo basi, kama hujapata kusubscribe katika channel ya TV On Point TV, tafadhali nakuomba bonyeza alama subscribe ili kuwa wa kwanza kupata taarifa na taarifa pindi tutakapokuwa tumeziproduce au pindi tutakapokuwa tumezipublish kwako. Tafadhali bonyeza alama subscribe iliyoko chini ya video yako ili kuwa wa kwanza pia kupata chochote ama updates zote tutakazokuwa tumeupdate katika channel yetu On Point TV. Hali yoyote, ningependa kukutakia mashindano mema ama ushindi mwema katika kila mmoja wenu ambapo yuko katika sehemu husika, Simba ama Yanga. Asanteni sana.